Bwana, chukua namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru viongozi wangu pia nawashukuru. Mimi kwenye maandalizi niko vizuri sana. Cha msingi sihitaji kuongea na bondia, nahitaji kuongea na mashabiki zake ambao mnamwamini bondia yenu yupo fiti. Mimi ninachopenda kuwatakia mashabiki Allah ajalie nguvu. Pia mje kwa wingi sana. Pia mimi timu yangu ipo nyuma huko. Nadhani unaiona.
Wewe
Mimi sina cha kusema, mimi naitwa Chapo Mawe aka Eagle. Sija kucheza mechi ya mchongo wala sija kununua mechi. Napotoka tafu napelekea tafu. Kwa kama unadhani nimenunua mchongo, sidhani kama kuna kocha wangu yote au mtoto anayekujua akakufuata kwa pesa. Utakuja kujionea kama mimi nachukua mechi za mchongo au nafanya mazoezi. Kama unataka kujua ipo nafasi ngapi?
Au yeye ndo wa mchongo.
Mimi nipo namba 3 Tanzania. Na pia naomba niwape nini onyo, kilo 55 57. Usichukulie poa, nipo njiani. Raundi ya 4 akifika ana Mungu, ana Mungu. Nitampa zawadi nzuri sana.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Pius Simon Mpenda alimaarufu Mr Phoenix.
Yeah.
Nadhani mnamfahamu Phoenix ni nani? Ni ndege aliyekufa akawa majivu akarudi uhai tena. Kwa hiyo sasa mnamuona Chapo anakuja kwa kishindo kwa sababu hii ni team professional. Sawa, hatujazoea kucheza mechi za mchangani.
Yako ni yako.
Kwa hiyo sasa kama unasema Chapo ananunua mechi, tutakukuta uwanjani. Wewe jiandae, wewe na walimu wako.
Uje uone tunanunua.
Sisi hatuongei sana wala dogo, mimi sitaki aongei sana, aongee sana. Ila kikubwa ulingo ndio utakwenda kuongea. Hatutaki maneno maneno, sijui nani kafanya nini, nani kafanya nini.
Nataka ongee. Sisi nataka kazi.
Tunaomba uje uonyeshe mchezo mzuri. Utakimbia wewe, utang'ang'ania wewe, utashika wewe.
Usikuye kuye.
Sisi tunapiga ngumi muda wote.
Eh.
Mimi namtakia dua njema mdogo wangu Chapo, anakwenda kukionyesha pale, mtabaki mnasimulia. Na tunakukaribisha baada ya mechi, tunakukaribisha katika jimu yetu, tutakupokea na tutakupa training.
Majina matatu, naitwa Isa Alfani Ali, ni kocha wa Chapo.
Isa bodi.
Kwa kujiandaa, tumejiandaa vizuri sana tena sana. Nadhani kazi zetu wanazionaga, hatunaga kazi mbovu. Tunaenda kuonyesha boxing. Sisi hatuchezi tu ovyo ovyo, tunacheza boxing. Tunacheza boxing mpaka watu wa pembeni nao wanafurahi. Kwa hiyo tutampa surprise.